Hii ni Radio Simba.
One Kenya Alliance officially imekuwa muungano. Halafu pia mwanzoni mwa juma hili pia semi za Deputy President William Ruto wakati alikuwa anahojiwa na kituo kimoja pia kidogo ikawacha wengi na maswali. Lakini tuanze na hii One Kenya Alliance, tayari tumeona ni rasmi. Tunamwacha wapi Dr. Mukhisa Kituyi now that Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi umejua katika alliance moja. Unaelewa? Sasa what next for Mukhisa Kituyi?
Sijui kwa nini unasema sasa officially wako alliance moja. I mean, have they registered themselves? Wamepewa certificate?
Wako rasmi sasa, it's One Kenya Alliance na wametangaza.
Ndio, no, nauliza kama hawajapokea certificate, bado Ni nia ya kuungana.
Ndio.
Wako pamoja, wanafanyia pamoja.
Lakini kumbuka ilianza ikiwa Sacred Alliance.
Lakini tangu
Sasa ikaja kuwa One Kenya Alliance.
Si unaona after a few weeks imekuwa One Kenya Alliance. Pengine itakuwa another thing alliance. From Sacred imekuja tu One Kenya Alliance, pengine itaenda kwa another alliance. Lakini sioni kama Mukhisa anaweza join hii group. Sijui, lakini I doubt Mukhisa anaweza kujoin hii group because they don't have much in common.
Kwa nini? Kwa nini?
Hawana kitu in common. These are fellows who compromise.
But wakati ule mwingine tulisema hapa kwamba Musalia Mudavadi na Dr. Mukhisa Kituyi wakati wanazungumzia kutafuta nafasi ya kuongoza Kenya, maswala mengi wanazungumzia they are one and the same thing, kufufua uchumi, economy, economy. Is that something not to put them together?
No, it is not saying. Kuongea wanaweza ongea kitu kimoja, lakini wanaweza, nani anaweza kutenda? Hiyo ndiyo swala wana Kenya tunataka kuuliza. Ni nani anaweza kutenda? Na mimi sijui kama Mukhisa ana imani kwamba mmoja wa hawa anaweza kutenda yale ambaye anafikiri inatakikana kutendeka. So that is why Mukhisa is of course naturally closer to Kivutha Kibwana. Naturally he might be closer to Raila than he would be closer to this other group.
Yes.
I don't think he has much in common with Ruto. I don't think he has much in common with the One Kenya Alliance. He has more in common with Kivutha Kibwana, watu kama Raila Odinga.
Kwa hivyo uwezekano wa Mukhisa kufanya kazi na One Kenya Alliance kwako wewe?
Naweza kuona anaweza kwenda pande hii.
Pande hii. Hiyo pande ingine ni gani?
Pande ingine si nimekuambia hii ya Kalonzo ya nini nini, hii ya One Kenya Alliance ni pande moja. Wale ambao walikuwa wanakula mali ya ufisadi wakati tulikuwa tunapigania ukombozi wa Kenya wa pili. Ruto ni group hiyo. So hiyo ni muungano wao mwingine. Lakini vile mimi naona kama Mukhisa atakuwa kwa uungano wowote itakuwa pande ya Raila.
Tutakuja pale, itakuwa pande ya Raila. Bwana Bonya, ni kama gari tayari limeondoka kwenye stage ama namna gani?
Naam.
Miungano imeanza kuonekana na so far hatujamuona Dr. Mukhisa Kituyi akisema chochote, labda yeye anapania kwenda muungano, hajajitokeza rasmi though muda bado upo. Labda unasema namna gani kuhusiana na huo muungano?
Unajua kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu. Kwanza utaona katika article 138 ya katiba inaweka ile tunasema ni hurdles, ya kwamba mtu mpaka upate asilimia 50 plus na upate kaunti 24, 25% katika kaunti 24.
One.
Now katika nchi ya Kenya hakuna community ama tribe ile ambayo tunaweza kusema hii ni majority. Umeona? Ukiingia kama Wakikuyu wako asilimia 17.3, Waluhya 14.5, Wakalenjin 13.3, Wajaluo 10.8, namna hivyo. So hatuna ile kitu tunaweza kusema ni absolute majority. Kama ukienda kama nchi ya Zimbabwe, Washona ni karibu asilimia 80, au ikiwa Ukabila ndio siasa ya Zimbabwe, hawahitaji muungano.
Ndio.
Ukukuja kama Rwanda hapa, Watusi ni 85%, hawahitaji muungano. So hii miungano au Watusi ni 15%,
Watusi hapana. Wakuu. Correct.
Wahutu ni wengi.
Wahutu ni asilimia 85%.
Correct.
Wote ni Rwanda and Burundi.
Ndio.
So hawa kama siasa ya ukabila kama ya Kenya hii hawatahitaji muungano. Umeona sasa? Kwa lazima kwa sababu hiyo ya Article 138.
Okay.
Si ndio? Ya kwamba hakuna kabila ile ambaye anaweza kusema ni 50%. Swali muhimu hii miungano, is it a coalition of ideas or a coalition of individuals pursuing personal interests? Sasa hilo ndio tunaweza kuwa nini swali la muhimu, isn't it? Is there public participation in this coalitions? Ni ya kwamba labda Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amekaesha watu wake, amesema tufanye muungano.
Lakini hatujawahi kuona hiyo katika historia yake.
Uhuru hatujawahi kuona hiyo katika historia.
Ndio.
So inaweza kuwa miungano ya watu ambayo wanajitakia for personal interest, lakini ni muhimu kwa sababu bila muungano, si ndio, hakuna mahali utaenda kulingana na siasa ya Kenya.
Okay. Okay. Na utamtaraji Dr.
Mimi natofautiana.
Mukhisa Kituyi kidogo tu, manake amesema kwamba yeye haoni kama Dr.
Wache. Yes.
Mukhisa anaweza kuwa katika muungano wa One Kenya Alliance because they don't have the same ideas. Huu labda katika swala hilo unaonaje?
Hapana, hilo namuunga mkono kwa sababu ukiona Mheshimiwa Mukhisa Kituyi, ukiona Raila, ukiona Kivutha Kibwana, ni watu ambayo walikuwa wanapigania hiyo second liberation.
Okay.
Sawa, multi-party politics. Na ukiona hii muungano ya Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, na nani mwingine Mudavadi, sawa, hata Ruto, hawa ni watu ambao walikuwa kwa KANU, si ndio?
Okay.
Hawa tunaweza kuwaita hawa ni mayatima wa mzee Moi na watu ambao walikuwa wamezoea power.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nasema natofautiana kidogo.
Bwana Munyasia.
Si at Kenya imekuwa condemned. Ukitaka uongozi lazima ujiunganishe na muungano. Kwa sababu Kenya iko na historia yake. Tulikuwa na chama kinaitwa KANU na ingine ikaitwa KADU. KANU haikukuwa muungano, ilikuwa political party ambayo ilinyakua uongozi hapa. Ndio naona hata watu wakijitokeza na wawe na support kila mahali, kila eneo, kama chama kimoja, bado iko nafasi ya chama kama hicho kuchukua uongozi. Sijui kama wataweza, lakini nasikia Mheshimiwa Kituyi wako na chama kinaitwa Sauti ya Wazalendo.
Okay. Tayari chama kipo.
Sawa, inaitwa Sawa, SAWA.
Imesajiliwa.
Imesajiliwa tayari.
Okay.
So hiki chama kikienda kiwe na support huko Coast, support Northeastern, support kila mahali, na watu ambao wanafikira same, bado wanaweza kuchukua uongozi hapa.
Kwako wewe muungano kwa hivyo si lazima.
So si lazima. It is for convenience, ndio. Kama mnataka vitu haraka haraka, unaleta parties pamoja. But we have seen those parties hazitakaa. No,
Okay.
Of course.
so we are so unstable because of this miungano.
You know nini mheshimiwa nini amesema KANU, nakubaliana yeye. Hatukuwa na article 138 ya kwamba mpaka upate 50 plus.
50 plus 1.
Moi alipata 34% akawa rais. Combined opposition ikapata 66, wakaanguka.
Wakaanguka.
So hii article 138 ndio mchujo wa miungano.
Ndio mchujo.
Haikukuweko 1963.
Umeona? Yeah, haikukuweko.
1963 ndio 1963 haikukuweko, but I can tell you 1963 KANU ilipata more than 50 plus 1.
Yes.
So tusiangalie tu miungano.
Okay? No, hapana, we are not condemned. We are not condemned. Let us not say we cannot get out of this.
Umeona saizi
Nataka tusonge mbele.
Yeah.
ukitaka kuja kama vile Mheshimiwa anasema atukimbie Kenya hii watu wa kusupport, si ndio?
Yes.
Hiyo si siasa ya Kenya.
Oh.
Hakuna mahali unaenda. Isn't it? That's why angalia nini Mheshimiwa Deputy President alikuwa anatarajia watu ambayo amepikipiki umuhumu watampatia kura. Si ameshindikana? Hapa Kabuchai akapoteza, Matungu akapoteza, sijui akaenda wapi, sijui ati Muthama nini akapoteza. He's back on the drawing board. That's why amesema ya kwamba
So to you, coalitions must be there. Yes.
No, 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 it's not.
Sikiza mheshimiwa. That's why anasema ya kwamba hata mimi hatujakosana sana na Raila, tunaweza ungana.
We are coming there. In just a bit. Shikilia pale tu, shikilia pale pale.
Yeah.
Msikilizaji unasema namna gani?
Yeah.
Bwana Munyasi anasema miungano si lazima. Mtu anaweza anzisha chama akaenda kote nchini akawa popular akapata kura. Bwana Bonya naye anasema Article 138 ya katiba 50 plus 1 ndio mchujo mkubwa tena zaidi, kwamba lazima tu mtu akuwe katika muungano.
Ni mchucho.
What is your take?
Hii ni Radio Simba.
The SMS line.